SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kimasomaso mwanangu msimuone. Ehe, ile time yako tena kupitia SamMisago Updates ndio hii hapa, na mimi naitwa Rama. Hii nyimbo bana ilibeba maana kubwa sana wiki hii iliyopita, kwa sababu ndio wiki ambayo Harmonize alifunga ndoa na mpenzi wake mwenye asili ya Italy, Sarah. Of course ndoa itakuwa ilifana, waliopewa kadi za harusi watakuwa wanafahamu. Lakini cha kushangaza katika ndoa hiyo ya Harmonize hakuonekana hata mtu mmoja kutoka WCB Wasafi. I don't know, labda ubizi wa kazi. Lakini pia hii wiki ambayo Harmonize alioa, Diamond Platnumz alikuwa zake hayupo Tanzania, yani alikuwa zake nchini Ujerumani kwa ajili ya show yake. Lakini pia Rayvanny alikuwepo hapa, Queen Darling, Lavalava na Mbosso walikuwepo Bongo. Mbona kwenye harusi hiyo hakuonekana hata mmoja? Na je, vipi kuhusu mameneja? By the way, kumbuka pia Harmonize tayari ameshatuma barua ya kujiondoa WCB Wasafi na swala hilo bado lipo chini yao na wanaendelea kuliweka sawa. Sasa maswali mengi kutoka kwa mashabiki ni kwamba Wasafi walisusia ndoa ya Harmonize au ni gani hapa? Lakini pia tunafahamu kwamba hususan kwa dini ya Kiislamu kwamba watu wakishaoana hukaa ndani siku 7, wanaita honeymoon. Lakini jana kwenye mechi ya Tanzania pamoja na Burundi, Harmonize alionekana pale uwanjani na akishangilia sana, alikuwa na mizuka ya ajabu. So watu wameendelea kujiuliza na kuweka maswali, inakuwaje? Ilikuwa ni ndoa kweli ama ni mapicha picha tu? Na je, vipi kuhusu honeymoon? Nimekusadogo kupitia SamMisago Updates. Tupisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.